Ndugu mtazamaji wetu wa Niteteetv, leo ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuishi kwenye uso wa dunia, tuyaone maajabu aliyotuandalia kuwa nayo hapa duniani. Napenda kuzungumza juu ya tatizo moja ambalo kipindi hiki cha maisha tunayoishi, kipindi hiki cha mfumo wa maisha ya kisasa imekuwa tatizo. Napenda kuzungumzia tatizo la figo. Tatizo la figo limekuwa tatizo kubwa, limekuwa tatizo sugu. Chanzo kikuu cha matatizo ya figo ambayo leo hii inaonekana kutikisa dunia, chanzo kikuu ni ulaji mbaya, ni ulaji wa vyakula ambavyo havina uwezo kutengeneza seli za figo kwenye mwili wa binadamu. Ni ulaji ambao unaosababisha kuzalisha seli zilizo dhaifu, tunazalisha tishu zilizo dhaifu, tunazalisha mfumo ulio dhaifu. Ndio chanzo cha tatizo la figo. Kwa nini ulaji huu upo? Tunatumia kiwango kikubwa cha vyakula vyenye ladha ya bandia, sukari ya bandia na chumvi ya bandia, ambavyo katika kutumia hivyo tunatumia kiwango kikubwa sana cha sukari hiyo. Tunatumia vyakula vyenye ladha ya bandia na rangi ya bandia kwa kiwango kikubwa, na wakati huo hatuna uwezo wa kunywa maji kwa kiwango kikubwa kinachohitajika kusafisha miili yetu. Tunakula vyakula vingi vyenye asili ya sukari, tunakunywa vinywaji vingi vyenye asili ya sukari nyingi, ladha nyingi ya bandia, alafu wakati huo hatutumii maji mengi ili kusudi kuwezesha figo zetu zifanye kazi. Hapo ndiyo mwanzo, hapo ndiyo tatizo la figo linapoanzia. Kwa nini nasema kwamba hapo ndipo tatizo la figo linapoanzia? Kisayansi, mwili wa binadamu umetengenezwa kutokana na viinilishe. Viinilishe hivi tunavyokula kila siku vinafanya kazi ya kuzalisha seli katika mwili wa binadamu. Vyakula vinavyozalisha seli katika mwili wa binadamu ukivitumia kwa kiwango kikubwa, kwa mfano ukitumia chakula kinachohusika kutengeneza seli katika mfumo wa figo, utazalisha seli imara katika mfumo wa figo, utazalisha tishu imara katika mfumo wa figo, na utazalisha mfumo imara wa figo. Hautapata tatizo la figo. Cha maajabu, tunaenda kinyume. Tunakula chakula ambacho hakiko chini ya kiwango cha ubora kutengeneza seli za figo au kuzalisha seli za figo. Alafu kiwango hicho hicho chakula tunachokutumia hakizalishi tishu za figo. Mwisho wa siku inaibuka tatizo la figo. Sasa napenda kuambia mpendwa mtazamaji, kama una tatizo la figo na kama unahangaika na tatizo la figo na kama una ndugu yeyote anahangaishwa na tatizo la figo, napenda kuambia haujachelewa. Mungu kwa uwezo wake, kwa kutumia sayansi ya mimea na kwa kutumia sayansi ya cytology, Mungu amefungua mlango. Hapa DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho la tatizo la figo. Tunalo suluhisho la maradhi ya figo. Hapa DDF Herbal Clinic tunayo kanuni ya matibabu ya mawimbi. Haya matibabu ya mawimbi ni kanuni ya sayansi ya cytology ambayo kazi yake kubwa inazalisha seli mpya katika figo, inaondoa seli zote zilizokufa, inaimarisha seli zote zilizodumaa. Mwisho wa siku inatengeneza tishu mpya kwenye mfumo wako wa figo. Kimaliza kutengeneza tishu mpya kwenye mfumo wako wa figo, inazalisha mfumo wa figo ulio imara. Hapa DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho La matibabu ya mawimbi ambayo ni suluhisho la sayansi ya cytology. Wewe mwenye tatizo la figo unakuwa umepona. Napenda kukaribisha, karibu DDF Herbal Clinic hapa Isamilo, Mwanza, kwa ajili ya matibabu ya tatizo la figo, na Mungu akubariki.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu, ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @DDFHerbalClinic_TZ au @NifoProductsTZ, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.